Kutuonyesha mpambano wako kati yako wewe na mpinzani wako.
Mimi nimekuja kumpiga, nilishajiandaa, nimekuja kuonyesha tu nimejiandaa nini, kwa hivyo watu wataona kesho. Mara nyingi imezoeleka kuwa kusema sema sana sio kawaida yangu kwenye kuelekea event.
Okay, shukrani.
Nasema kwenye maandalizi na vitu vingine ambavyo havihusiani na game, lakini kwenye game mara nyingi uwezo wangu ndo unasema na maandalizi.
Sawa, tunakutakia ushindi mwema na ukatupresenti vizuri in Tanzania.
Asante.
Mwakinyo, hili pambano ni la kwanza nyumbani baada ya mapambano ya nje, pengine imekuchukua muda gani kukubaliana nalo?
Imenichukua masaa machache tu kwa sababu jambo lenyewe naona lilikuwa na tija ya kuchangia taulo za kike. Ukizungumzia wanawake ni watu ambao wanagusa jamii ya maisha yetu ya kawaida, ni wapenzi, ni watoto, ni wakina dada, ni wakina mama, ni michepuko, unaona bwana. Kwa hiyo ni watu hatuwezi kuwaepuka, na kama kuna namna tunaweza kufanya chochote kwa ajili ya kuhakikisha kuna kitu kinaweza kuwa sababu ya wao kunufaika kutokana na sisi, basi tujitahidi kadri ya uwezo.
Okay. Na pengine uliwahi kuchallenge sana mapromota ambao wanaandaa mashindano Tanzania. Ile ni kwamba tu kwa sababu imeingia kwamba ni kuchangia taulo za kike au kumekuwa na ushawishi mwingine nje ya hapo?
Ni kwa sababu ya taulo za kike, lakini pia nilimuuliza promoter wasifu wake na uaminifu wake, nimefuatilia kwa watu ni mtu aina gani. Kwa hiyo ninapokomandi kuhusiana na watu fulani sisemi kwa sababu sitaki kufanya nao kazi, nasema kwa sababu ni vitu niko kwenye industry na nimeviona vipo kweli. Wahuni.
Kwa nini tunapenda kuwaita wahuni na wakati ni moja ya mapromota ambao
Uhuni ni sijui kama una tafsiri nyingine ya Kiswahili, lakini kwa ninavyoelewa mimi ni namna yoyote ile ambayo unaweza ukavunja makubaliano alafu ukaamini kwamba una haki ya kufanya chochote, kwa kuwa ulichokiamua ni sawa na wewe ndio muamuaji. Kitendo cha kumpa boxer nafasi ya kupigana alafu usimpe haki yake ni uhuni, ni dhulma. Kitendo cha kumwambia boxer apigane alafu kesho utampa ujira wake upokee simu ni uhuni. Kwa hiyo ndio aina ya mapromota wengi ambao tuko nao na ndio aina ya mapromota wengi ambao sitaki kufanya nao kazi, lakini pia sitamani kuona maboksa wengi wanafanya kazi na watu wa aina hiyo, kwa sababu nafanya mazoezi, najua unaumiaje, na inapokuja swala la game ukadhulumiwa au game isiwepo unakuwa katika wakati gani.
Tu hili limefungua njia ya kuonekana tena Mwakinyo kwenye pambano baada ya muda mrefu kidogo kuwa kimya. Tunategemea pambano jingine lini ambalo litakuwa ni pambano kubwa ambalo linahusisha na mkanda?
Hili limekuja katikati ya mipango yangu, yaani kuonekana ningeonekana tu hata kama isingekuwa hapa. Mwisho wa kuonekana labda nikizikwa, lakini limekuja katikati ya njia, lakini nimeona kuna tija, ndio maana nikalipokea kama lilivyo.
Champezi, tunahitaji ufahamu kesho utakuja utacheza kazi kazi, maana tunafahamu ni pambano la ridhaa, utakuja kwa ajili tu ya kuwaburudisha watu kutokana sio lile
Unajua wakati mwingine wasanii wana perform kulingana na stage ya watu waliokuwepo ni wakina nani, unaona? Sasa kuna muda watu wanataka kupenda boxing washawishi, alafu kuna muda watu wanataka kuona ngumi watu wapigane. Kwa hivyo mimi ni mchezaji ambaye naweza kucheza na naweza kupigana na naweza kukupokea kulingana na unavyokuja. Kwa hiyo zari lako tu, yani utaamua raundi ngapi ujishushe wewe tu.
Mbavu changa zitatekenywa.
Sio mbavu changa, ini.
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 Sasa hivi umeongeza mpaka kwenye ini.
Ini.
Kwa jazali sana.
Sio yeye yoyote tu. Mimi mara nyingi si study watu kwenye mitandao kwa sababu watu wanabadilika. Unaona? Kuna raundi zangu ambazo nazitumia kumsoma mpinzani na namna anavyokuja na kujua ngumi yake yenye madhara ni ipi, alafu namba mbili namna gani ya kuweza kumkabili.
Tuzungumzie kodi ya leo, maanake tulikuzoea unavaa yale meskana kofia, lakini sasa hivi tunaona umekuja tofauti kidogo.
Mimi si Mnyamwezi bwana. Nifananisha na vitu vya ajabu bwana wewe.
Kwenye mabondia boxing, nani ambaye anaweza kukukuta au kukaribia?
Sijui kwa sababu sijaona. Inawezekana wapo lakini siwajui au siwafuatilii. Siwezi kusema hivyo kwa sababu labda mimi ni special sana, lakini inawezekana wapo ila sijui na sifuatilii. Na wao wataulizwa na watu wao wanaowaona huko. Asante bwana.